Basi somo letu lililopita nilisisitiza mambo matatu kama sio manne. Nilisema ili kijana ufanikishe katika mapito yako, ni vema ukawa na mahali ambapo panafundishwa neno la kweli la Mungu, lakini mahali ambapo wanaabudu Mungu wa kweli. Lakini vile vile nikasema kuwe na mtu vile vile anayefundisha neno la Mungu kwa usahihi. Na kitu kingine nilizungumza kwamba ni vema kijana ukawa na baba wa kukulea kiroho. Na chingine nilichozungumza ni kwamba ni vema kijana, kabla hujaingiliana na mtu yeyote, haujafungamana na mtu yeyote, usiwe na haraka, chunguza, mwangalie kama anaweza kukufaa katika safari hii ya duniani. Leo nitagusia mambo machache ambaye baba anaweza kukufanyia kama unaye, na kama huna baba basi vitu hivyo huwezi kuvipata. Tumwangalie mzazi mmoja alikuwa anaitwa Daudi, baadaye akawa mfalme katika Israeli. Kama baba alipoona muda wake unasogea na Mungu amempa taarifa kwamba atakayenijengea nyumba ni mtoto, sio wewe. Kwa hiyo akajua mtoto wake ana wajibu gani kwa Mungu. Baba yule alizungumza maneno ambayo ni ya muhimu, ambayo ninaamini yalimsaidia mwanaye Sulemani. Katika kitabu cha kwanza cha Nyakati sura ile ya 28 na mistari miwili, wa 10 na wa 9. Baba anamuhusia mtoto wake. Ni maneno mazuri sana kama kijana aliyapokea kwa moyo wa kupenda. Biblia imeandika hivi, sura 28 ya kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, mstari wa 9 na wa 10. Baba mtu anamwambia mtoto wake, anamwambia, nawe Sulemani mwanangu. Akaona ni vema aanze na neno hilo, umjue kwanza Mungu. Waswahili wanasema ulijualo halikupi shida, halitakutatiza. Ukimjua mtu, kama akila akishiba huaga na tabia ya kuimba hata kama ni usiku. Sasa ukimsikia anaimba hupati shida juu yake, humtilii mashaka kwamba labda amepagawa. Yeye akishiba mahali pa kuvukia yeye huwa ni kuimba. Kwa hiyo ushangai. Haya mausia huwezi kuyapata mahali pengine ila kwa baba. Kwa hiyo ni vema kijana ukawa na baba. Lakini baba vile vile anaweza kukushauri. Anaweza kukushauri. Anaweza kukuonya. Anaweza kukufundisha. Neno lingine kwa baba ambalo anazungumza tutalipata katika kitabu cha Methali sura ya 4 mstari wa 3. Wacha nifika hapo. Methali 4:3 unaweza kusoma mpaka 12. Biblia inasema hivi: maana nalikuwa mwana wa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu, naye akanifundisha, akaniambia, Moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Yaani ni maneno ya baba. Nilisema kipindi kile cha kwanza kwamba hakuna mzazi anayemtakia mwanaye mambo mabaya. Hakuna. Hata tunaweza kupata mifano kwa wanyama, nao wanajali watoto wao. Kuku, mama kuku anaweza kuwa na vifaranga 12 au na zaidi, lakini anahakikisha analinda kila kimoja kiwepo tu. Akiona kuna hatari ya mwewe, basi atazunguka na kuruka naye, analinda watoto. Hawezi kusema hata kama wakienda wawili, hata kama wakienda watatu, si bado nao wengine, hapana. Na ndio sababu maneno ya wahenga yanatimia kwamba uchungu wa mwana anayeujua ni nani? Ni mzazi. Mtu mwingine hawezi, lakini mzazi anaweza kukupatia mema. Kwa hiyo ni vema mtoto uwe na mzazi, kwa sababu atakushauri. Sura ya 28 ya Nyakati hiyo hiyo tuliyosoma ilikuwa 28, sura ya 9 na 28 9 mpaka 10, tumemkuta Daudi anamwambia, na wewe Solomoni mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, kamtumikie kwa moyo wa kumkubali, kwa sababu Bwana hutafuta tafuta mawazo na kujua fikra za watu. Una kazi unayotakiwa kuitimiliza. Sasa uwe hodari, ujihadhari ili uweze kufanikisha kile ambacho Mungu amekikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mhubiri sura ya 12 kuna neno pia ambalo ninapenda tuliangalie, ambalo baba anaweza kukueleza mtoto wake. Sio watu wote wanaweza kukueleza mambo kama haya. Sura ya 12 ya Mhubiri mstari wa kwanza na wa pili anasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha, na wasagao kukoma kwa kuwa ni haba, na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kustuka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watapunguzwa. Maneno haya atakayokuambia ni baba, kwamba unapaswa kumkumbuka muumba wako wakati wa ujana. Umri nilio nao sasa mimi, hata kama ninapenda mambo mengine, ninashindwa kuyafanya kwa sababu umri umepita. Ninatamani nifanye lakini siwezi, kwa sababu nguvu za kufanya vimepungua. Na mimi kama mmoja wa wale ambao wameokolewa katika utu uzima, wakati mwingine unakaa unajuta kwa namna fulani, kwa nini Mungu hakuniokoa nikiwa kijana? Maana unatamani ungefanya zaidi, lakini sasa huwezi. Sasa wanangu vijana wa kike na wa kiume, mkumbukeni muumba wenu wakati wa ujana. Na kila siku moja inapopotea huwezi kuirudisha, huwezi, iwe imetoka. Sasa ni vizuri ukatenda mambo kila inapoitwa leo, linalowezekana kutendwa litendwe sasa. Unaweza kusema, ah bwana, mambo ya kuokoka haya, mambo ya Mungu, ya kimungu haya, ah bwana, mimi bado bwana, mimi ni kijana bwana, mambo haya si, ngoja kwanza. Unaweza kufikiri unaishi mpaka ufikie umri wangu, lakini huna hakika kama utaishi. Mungu huvuna walio watu wazima, Huvuna na vijana, huvuna na wachanga. Mtu amezaliwa leo, baada ya mwaka mmoja anafariki. Mungu anavuna. Yaani maisha yako yako katika mikono ya Mungu aliyekuleta duniani. Yeye ndo anajua kile ambacho amekuleta kwacho duniani. Kwa hiyo haya ni maneno ya muhimu ambayo baba anaweza kukupa. Nisiende sana kwa upande huo, nimalizie hapo kwamba ni vizuri vijana wa kike na wa kiume ukawa na baba wa kukulea, atakaye kujali, atakaye kuombea, atakaye kushauri, atakaye kukanya, atakaye kuonya. Na cha msingi zaidi, unaposikia kauli ya baba inazungumza neno, hata kama halipendezi machoni pako, hata kama moyo wako haulipendi lile neno, lakini ningeomba uzingatie, kwa sababu katika hilo hilo kuna uzima wako. Amen. Watu wa kushikamana nao. Kuna watu hawafai katika dunia tunayoishi. Yaani ukienda naye utakuambukiza tu mambo mabaya. Nilisema kwamba hakuna mtoto anayezaliwa mzuri au mbaya, wote wako sawa tu. Lakini watu hubadilishwa na wale acquaintance wao. Unajikuta umeharibu, unajikuta unaharibikiwa. Neno la Mungu lililotumwa kwa Wakorintho na Mtume Paulo, Wakorintho sura ya pili sura ya 6, Mungu amegawanya mambo mazuri sana pale, na vijana ni vizuri kuyafahamu ili muweze kufaulu. Sura ya 6 ya kitabu cha pili cha Wakorintho, ukisoma mstari wa 14 hadi ule wa 18, anasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Watu wa kushirikiana nao. Wewe umeokoka, unatamani mambo ya Mungu, unatamani kufanikiwa, unatamani kuwa na matumaini kwamba baada ya maisha ya dunia hii kuna maisha mengine yanayokusubiri. Maisha unayoishi sasa hukuyachagua. Bwana alikuleta akakuweka katika tumbo la mama ukazaliwa mtoto. Hukuwa na hiari, hukuwa na choice. Lakini baada ya kuzaliwa na kuishi sasa una maisha mengine ambayo ni ya kuamua. Unaamua mwenyewe unataka kwenda kuishi maisha ya namna gani na wapi milele. Maisha ya duniani yanapita, si muda mrefu. Biblia inasema miaka mingapi ya kuishi? 70, eh? Na ukiwa na nguvu sana 80. Sasa macho, mimi nina 74 sasa. Ina maana ninahesabu miaka 6. Nimepita ile ya wale wadhaifu, mimi nina nguvu zaidi. Nami nimewekewa limit kwamba itakuwa 80. Ndivyo Biblia inasema. Lakini mimi naamini nitakwenda mpaka 120. Hiyo ni imani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi hata kama ningeishi miaka 200 ni muda. Kuna maisha ambayo unatazamiwa kuishi milele. Sasa haya ninayoishi mama na baba walinileta duniani. Lakini haya yanayokuja, hayo ni ya mimi kuchagua. Manake Bwana ametuwekea njia mbili. For our own choice. Sasa mimi kama baba, mimi kama mzazi, watoto wangu ninapenda Mjue kwamba mnatakiwa kuchagua mnataka muishi wapi milele, Jehanamu na Ibilisi au mbinguni na Kristo. Hizo ndio njia mbili. Haya yote ni maisha ya kuchagua. Sasa Mungu anatuasa, anasema tusifungiwe nira pamoja na watu isivyo sawasawa.